That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Tukianzia uzuri tu, yeah. Tabia heshima ndiyo tu, yeah. Hadi kwa masista tu, yeah. Nabaki tu kusema shikaragwan. Kuanzia uzuri tu shikaragwan. Tabia heshima ndiyo tu shikaragwan. Hadi kwa masista tu, yeah. Nabaki tu kusema shikaragwan.
E bana, by the way, it's another time tunakutana tena hapa BongoMedia1, na leo kupitia hapa BongoMedia1 niko na H Lema kwa mara nyingine tena. E bana, H Lema, mambo vipi?
Poa kabisa, poa kabisa.
E bana, thank you for your time kuwepo hapa tena hapa BongoMedia1. How do you feel, my brother?
I'm good, I'm good man. Thank you.
You good? Eh? Okay, welcome.
Thank you, thank you.
Okay, bana, kama unavyofahamu H Lema ni kwamba siku ya leo mtu mzima Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava pamoja na meneja wake anayefahamika kwa jina la Aidan Chali, of course walikuwepo pale Clouds Media Group kwenye kipindi cha Power Breakfast ambapo meneja huyo wa mtu mzima Alikiba anayefahamika kwa jina la Aidan Chali, as I told you before, ni kwamba aliweka wazi kuhusiana na ujio wa EP ya mtu mzima TOMMY FLAVOUR, ambapo amedai ya kwamba baadhi ya ngoma tayari zimeshakamilika katika EP hiyo na ngoma zingine producer Yogo on the Beat kama official producer wa record label ya Kings Music yuko anazimalizia ngoma hizo ili EP hiyo iweze kuachiwa rasmi. Lakini pia ametuambia kwamba mnamo tarehe 29, siku ambayo wao watakuwa wakisafiri kuelekea kule mkoani Kigoma katika tamasha lao la itakalofanyika tarehe 31 mwezi wa 7 2020, ni kwamba mtu mzima TOMMY FLAVOUR itakuwa ni siku yake ya birthday party ambayo ni tarehe 29, atalilizi ngoma yake moja ambayo itakuwa ikitambulisha EP hiyo ambayo iko mbioni kuachiwa hivi karibuni. Cha kwanza kama H Lema, kwanza unazungumzia vipi kuhusiana na ujio wa EP hii ya mtu mzima TOMMY FLAVOUR kutokea pale Kings Music?
No, ni excitement.
Okay.
Excitement, I'm excited kwa sababu uwezo wake ni mkubwa.
Okay.
Lakini kwanza ningependa niwatambulishe kwanza watu kitu kimoja, niwajuze.
Okay.
EP au mixtape maana yake ni nini?
Okay.
Na tunaposema EP inatofautiana nini na album? EP maana yake ni extended playlist au nasema tu extended play. Mara nyingi huwa ni zaidi ya ngoma moja na isizidi kuwa ndefu zaidi ya ngoma nyingi afu zikawa album. Kwa hiyo kuna EP ambayo ni mixtape inakuwa ni zaidi ya ngoma moja, pia kuna LP au album. ELP inasimama badala ya long playlist. Sasa EP inakuwa na sana sana ngoma kama 4, 5, 6 mpaka 8 somewhere hapo. Album inazidi 10, 12, 18, ngapi hata 40 inakuwa ni album moja. Kwa hiyo nadhani watu wajue kwanza hilo. Pili kwamba ninazungumziaje kuhusiana na EP ya TOMMY FLAVOUR. Mimi nadhani most of big names in music industry hata kwa nje ya nchi, wengi sana ambao kabla ya kuachia album zao walianza kwanza na EPs. Tumemwona pia Nicki Minaj, nadhani kabla ya kuachia albamu yake ya kwanza 2010 nakumbuka, alipokuwa signed ya Dirty Money, ikiwa chini ya kina Lil Wayne na kina Birdman, alikuwa kwanza na mixtape ambayo ilitoka 2009, ilikuwa inaitwa Playtime is Over. Na pia ilifanya vizuri ile mixtape. Alafu pia tunamzungumzia mtu mwingine pia, dada mmoja anaitwa Megan Thee Stallion ambaye kuna ngoma inaitwa Savage. Watu ambao wako TikTok kuna mitandao ya kijamii kwa mara nyingi sana huwa wanaiona kwa sababu imekuwa ikipigwa sana. Remix yake ameshirikiana na Beyonce. Huyu dada hii ngoma imetoka kwenye EP yake, sio album. Kwa unaweza kuona kwamba hot ya hii ngoma iko vipi. Alafu kingine ni kwamba unajua EP is a raw, ni raw material. Ni kile kitu ambacho mtu anacho before hajakutana na giants wa industry ya muziki. Kusema kwamba okay, labda tukupee na mtu fulani. Let's pair you with someone this big ili uweze kutengeneza albamu yako, kutengeneza sijui muziki wako. EP mara nyingi inakuwa ni kitu ambacho unatoka nacho na ubora ule ambao ulikuwa nao wakati huko kitaa una struggle kutafuta record label au record deal. Kwa hiyo nadhani ni mawazo yale ambayo unayo ambayo ni original wewe, yani kabla hujakutana na ile spotlight ya kuwa maarufu. Kwa nadhani vinakuwa ni vitu fulani ambavyo vinakuwa ni adimu sana, kwa sababu tunapata vitu ambavyo viko ndani kabisa ya kwako wewe ambavyo umetoka navyo mtaani, ambavyo ndio mara nyingi huwa napenda sana kusikiza hivi vitu kwa sababu vinakuwa ni maisha halisi ya watu. Kwa hiyo ninapenda kusikia kwamba TOMMY FLAVOUR anakuja kwanza na EP before an album. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba itakuwa ni nzuri kwa sababu ni TOMMY FLAVOUR. Yeah.
Lakini sasa mimi nataka tufahamu, kuna mtu ambaye anatusikiliza kutokea hapa BongoMedia1 muda huu na pia akawa hafahamu. Unavyozungumzia EP kwanza, tuzungumzie EP kwa msanii kwanza, inamaanisha nini kwake?
Ule ni utambulisho. It's like a test. Yeah, unapika kama ni kitu unakitengeneza, unampa kwanza test. Kama ni wanawake wanapenda kuonja kwenye mwiko jikoni, wanachukua na kwenye kiganja afu anaonja. That's a test on what to come. Yeah.
Sasa turudi hapa kwenye EP ya TOMMY FLAVOUR. Ndio ambavyo unavyomfahamu msanii TOMMY FLAVOUR ni moja artist ambaye of course anaandika mashairi makali, lakini pia watu wengi wanamzungumzia kwamba ni package ya mziki kutokana na uandishi, lakini pia ni mwimbaji mzuri, lakini pia Tommy is a producer of course, na amekuwa na series ya kwamba akimwandikia mtu ngoma anampa kila kitu kuanzia idea mpaka hata video, kwamba video ya ngoma hii unatakiwa ufanye hivi na hivi, au sio? Hasa kutokana na uwezo wake huo TOMMY FLAVOUR, cha kwanza unazungumzia EP itakuwa na ukubwa kiasi gani?
Okay, nadhani hapo ukubwa unaozungumzia lazima utakuwa ni ukubwa labda wa kimauzo.
Okay, ndio ninachokimaanisha.
Sio. Okay. Kama ni issue ya ukuaji wa ukubwa wa hiyo EP, nadhani Tommy alipoulizwa, nadhani ilikuwa ni mwaka huu, mwaka jana, kuhusiana na unawaandikia watu wengi sana muziki, hivi inakuwaje unaandika ngoma nzuri wakati wote uandiki vibaya? Akasema yeye huwa anavaa uhusika wa yule msanii ambaye anamwandikia. Sasa hebu imagine mtu ambaye anavaa uhusika, let's say kama ngoma labda kama ya So Hot ya Alikiba, ambaye naye pia ameshiriki kuandika TOMMY FLAVOUR pamoja na kuproduce. Anavaa uhusika wa Kiba mle ndani, kwamba okay, namwandikia fulani basi mimi nakuwa kama yeye, alafu naelezea hili jambo, alafu the emotions ambazo natoka kwenye ile ngoma inakuwa as if all of them wameandika kwamba ni inawahusu wote wawili, inaweza kuwa inamhusu mtu mmoja tu. Kwa hiyo uwezo aliokuwa nao mkubwa wa kuweza kuandika, kucheza na feelings za watu, sasa wasikilizaji, ni kitu ambacho mimi kinanifanya niwe very expectations zangu zinakuwa zimekuwa, yani ziko kubwa zaidi kwa EP hii na kwa ngoma nyingine zinazokuja, kwa sababu ya uandishi wake. Kafanya kazi na Khaligraph, tumeona kazi walofanya. Kafanya kazi ya wake pia inaitwa ni Shazama kama unakumbuka.
Nishazama, okay, YouTube, yeah.
Yes. Kafanya pia kazi na Ommy Dimpoz, ngoma inaitwa Yanje. Kafanya kazi na MauaSama, kafanya kazi na Nandy, kafanya kazi na Avril wa Kenya, kafanya kazi na Wahuu, kafanya kazi na VanessaMdee pamoja na Diamond, ngoma inaitwa Far Away. Lakini last but not least kafanya kazi na Alikiba, ngoma kama hiyo Dodo, So Hot na pia Umukwamo ya kwake mwenyewe. So just imagine ngoma hizo ambazo zimekutajia ni ngoma ambazo zina uniqueness ndani yake. They are very unique, very diverse, very different. Lakini they are very good. Yani ngoma zote zinasimama zenyewe kama zenyewe. Yes.
Wewe unachotaka kuniambia ni kwamba una EP hii, naamini kwamba itakuwa ni bonge moja la EP ambalo litafanya maajabu sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava.
Mimi nadhani kutokana na tayari uwezo wake ambao tunaujua wa sio kuimba tu, wa kuproduce pamoja na kuandika, sidhani kama anaweza akaacha bad material kwa ajili yake afu akawapa good material watu wengine. I don't think so, kwa sababu tuna mtu kama Ne-Yo. Ne-Yo nadhani kabla yeye kufanya kazi za kuimba aliwaandikia kwanza watu wengine. Alimwandikia Beyonce, nadhani watu wanakumbuka, alimwandikia Rihanna ya kuna ngoma fulani ya Beyonce inaitwa Irreplaceable. Ile ngoma ndio inawaponda wanaume, lakini iliandikwa na mwanaume ambaye ni Ne-Yo. Kuna ngoma kama ya Rihanna nadhani ni Umbrella kama sikosei. Yes, Ne-Yo ameshiriki mle ndani. Kwa hiyo ni mtu hata Hate It or Love It. Yeah, no, not hate it. I Hate That I Love You, ngoma fulani ya Rihanna.
Ni mtu ambaye ameacha madini mazuri kwa ajili yake, kwa sababu ukiangalia hata ngoma zake yeye So Sick, Sexy Love, tunaangalia Do You, ngoma za Ne-Yo ni nzuri. Kwa hiyo sio mtu ambaye labda alikuwa anachukua material nzuri afu anawapa watu afu anabaki na mbaya. Kwa hiyo na imani kabisa hata Tommy bado yuko na material nzuri sana. Kwa hiyo hii EP mimi nadhani nitakuwa wa kwanza kuitafuta.
Okay, sasa kwa wale mashabiki wa Kings Music, cha mwisho unawaambia nini kuhusiana na ujio wa EP sasa?
Issue kubwa ni kuwapa watu nafasi. Wape watu nafasi wa kuonyesha wana uwezo kiasi gani. Alafu kingine ambacho ningependa sana kuambia mashabiki wengi sana wa muziki wa Bongo Flava sasa Tanzania pamoja na East Africa na watu wengine ambao wanacheza dunia nzima ni kwamba tujaribu sana kusikiliza muziki in general, like everything on it. Usichukue tu muziki kwa sababu unampenda msanii fulani ukaanza kujam into that song. Embu sikiliza mashairi, embu angalia uwezo wa melody, embu angalia uwezo wa vyombo, angalia uwezo wa uchanganyaji wa vile vyombo. Alafu pia angalia pia zile hata kama una uwezo hata vocal cords. Umenipata? Angalia zile changes za vocal. Umenipata? Vitu unajua kuna vingine hatuhitaji a degree kuweza kuvitambua. Ni kwamba tu unapenda kitu basi hakikisha kwamba unakisikiliza kwa undani zaidi ili kuweza kutoa maoni kwenye comments kule, ili mtu anaposoma anapata kwa okay, mimi nimefanya kitu fulani bwana, kimeleta impact fulani katika jamii. Kwa hiyo natakiwa nifanye tena hivi au niongeze au nipunguze. That's what I want siku zote. Hii itatusaidia kutengeneza jamii ambayo ina wasanii wazuri ambao wataweza kwenda kimataifa, na pia itatengeneza jamii ambayo pia itakuwa na vijana wadogo ambao wanapenda kuingia kwenye tasnia ya muziki, wakajifunza wakaona kabisa kwamba okay, mimi kuweza kufika pale I need vitu kama hivi navihitaji katika maisha yangu ili kuweza kufika pale, kwa sababu watu ambao wanatoa comment kule chini wanampa ukweli wa mambo kwamba bwana okay, fanya hivi, yule pia arekebisha anafanya hivi. That's how it's supposed to be. Sio kukimbilia tu kwa sababu tunampenda msanii, tunasikiliza, tunaangalia mara milioni 200, 300 video. It doesn't help industry nzima ya muziki ya sasa Tanzania, kwa sababu bado tutakuwa. Yes.
Okay bana, asante for your time bana. H Lema, kwenye kurasa zako za social network unapatikana kwa jina gani?
Andika tu at H Lema, HLEMA 15.
Okay bana, kwa wewe ambao ulikuwa unatufuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho, usisahau kudrop maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network, I mean, Facebook, Instagram, also Twitter kwa jina la BongoMedia1, na mimi naye host nafahamika kwa jina la Christyboy_TZ. Na cha muhimu usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.